Cha ujumbe wa leo ni nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Neno la Mungu tuliosoma leo ni hitimisho. Hitimisho ya mafunzo ya Milimani, Mathayo sura ya 5, 6, 7. Siku hizi tumesikiliza kila Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hitimisho. Hitimisho. Nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
오늘 이 말씀은 산상수훈의 결론 부분입니다.
Leo maneno haya ni hitimisho la mafundisho ya Yesu pale mlimani.
오늘 예수님께서 두 가지의 집을 이야기하고 있죠.
Leo Yesu anaelezea juu ya habari ya nyumba mbili, nyumba za aina mbili.
Nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Juu. 아주 지혜로운 사람은 집을 이렇게 반석 위에다가 짓잖아요.
Mtu mwenye hekima si anajenga nyumba yake juu ya mwamba?
그리고 어리석은 사람이 있어요.
Lakini kuna mtu ambaye ni mpumbavu.
Mtu mpumbavu anajenga nyumba juu ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
마태복음 5장, 6장, 7장에 말씀을 하시고 마지막에 이 말씀을 듣고 행하는 자는 이렇게 말씀하고 있죠.
Mara baada ya kuongea katika Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7, Yesu anasema yeye ambaye atayafanya.
Baada ya kusikiliza neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kusikiliza neno la Mungu na pia aliyegundua neno la Mungu, aliyefanya, Bwana Yesu asifiwe. 깨달은 사람이요, 깨달은 사람, 말씀을 깨달은 사람.
Mtu ambaye amegundua neno hilo la Mungu.
그 사람은 이렇게 행하게 되어지겠죠.
Huyu mtu akishagundua si atafanya, ataenda kwenye kufanya, si ndio?
말씀을 이쪽 귀로 듣고
Mwingine anasikilizia kwa sikio hili.
이쪽으로 말씀이 이렇게 흘러가 버렸어.
Neno la Mungu linatokea upande mwingine.
그럼 없잖아.
Si anakuwa hana kitu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. 그 사람은 뭐 행동이 없어요.
Huyu mtu hawezi kuwa na matendo fulani na kufanya fulani.
근데 깨달은 사람,
Lakini mtu aliyegundua
Bwana Yesu asifiwe. 깨달은 사람은 말씀을 붙잡고 있잖아요.
si atakuwa amekamata neno la Mungu?
말씀과 함께 한단 말이에요.
Atakuwa pamoja na neno la Mungu huyu mtu.
자, 예수님이 눈에 안 보이지만은 우리와 함께 하시잖아요.
Ingawa Yesu haonekani kwa macho, si yuko pamoja na sisi?
그 예수님이 나를 따라오너라 이렇게 말씀했다고요.
Na huyu Yesu alituambia njooni mnifuate, njoo unifuate.
눈에 보이지 않는 예수님을 어떻게 따라갑니까?
Tunawezaje kumfuata Yesu ambaye haonekaniki kwa macho?
말씀을 따라가는 겁니다.
Neno la Mungu, tunafuata neno la Mungu.
아멘. 말씀이 내게 있어야 되는 거예요.
Lazima niwe na neno la Mungu mimi ndani yangu.
요 말씀을 딱 붙잡고 기억하고 기도하는 사람,
Mtu ambaye amekamata neno la Mungu, anayekumbuka na anayemwomba Mungu kwa hilo neno la Mungu.
그리고 계속 말씀을 따라가는 사람,
Na mtu ambaye anaendelea kulifuata neno la Mungu hilo bila kukoma.
그 사람의 인생이 반석 위에 세워진 집과 같다, 이 말씀이에요.
Neno la Mungu linasema mtu namna hiyo ni sawa na mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba.
아멘. 자, 말씀 따라갑시다.
Tufuate neno la Mungu jamani.
옆에 사람하고 한번 인사해 보겠습니다.
Msalimie jirani yako hapo.
말씀을 따라갑시다.
Tufuate neno la Mungu. Msianguke jamani.
우리 렘넌트들이 요 말씀 딱 붙잡으면은
Ninyi remnant, mkikamata neno hili la Mungu mtakuwa nyumba ya namna hii ninyi.
여러분들 이런 집이 되는 거야. Bwana Yesu asifiwe. 그래서 자, 첫 번째로 마태복음 5장에 뭘 이야기하고 있습니까?
Mara ya kwanza Mathayo sura ya 5 inaelezea kitu gani?
바라카 시자가 아니고 바라카 할리시야.
Sio baraka sija, baraka halisia.
Bwana Yesu asifiwe. 이 참된 축복이 뭔가 이거 이야기하고 있잖아.
Inaelezea hizi baraka halisia ni zipi?
그래서 예수님이 이 참된 축복을 8개를 이야기하고 있어요.
Yesu alielezea baraka halisia 8.
불신자들이나 종교인들은 들어도 깨달을 수가 없는 복이야.
Ni baraka ambazo wasioamini na hao wana dini hata wakisikia namna gani hawawezi kugundua na kuelewa.
심령이 가난한 자가 복이 있다.
Heri walio maskini wa roho,
애통하는 자가 복이 있다.
heri wenye huzuni,
온유한 자가 복이 있다.
heri wenye upole,
화평케 하는 자가 복이 있다.
heri waliowapatanishi, heri wenye moyo safi,
마음이 깨끗한 자가 복이 있다. 의를 위해서 핍박받는 자가 복이 있다.
heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki,
마음이 청결한 자가 복이 있다.
heri wenye mioyo safi.
Bwana Yesu asifiwe. 이런 불신자들은 알지를 못한다니까.
Wasioamini hawawezi kugundua maana ya haya maneno.
예수 그리스도를 깨닫고 예수 그리스도를 영접한 자들은 이 축복을 받게 되는 거예요.
Waliomgundua na kumpokea Yesu Kristo wanaweza kupata hizi baraka.
Bwana Yesu asifiwe. 영적인 상태가 앞으로 8가지 축복처럼 되어야 우리는 완전한 축복 속으로 들어가는 거예요.
Lazima sisi hali zetu za kiroho ziwe kama zile baraka 8, ndipo tutaweza kwenda kwenye baraka zenyewe halisia. Sasa hali zetu za kiroho,
영적 상태. 우리 안이 변화되는 걸 이야기하는 거예요.
naelezea mabadiliko ambayo yanatokea ndani yetu sisi,
눈에 보이지 않지만 우리의 영혼,
ingawa vinaonekana kwa macho, roho zetu sisi,
우리 마음과 우리의 생각,
mioyo yetu na mawazo yetu sisi.
이게 변화가 되는 걸 이야기하는 거예요.
Naelezea mabadiliko ya vitu hivyo.
다른 걸로서는 우리의 영혼을 살릴 수가 없어요.
Kwa namna nyingine yote hatuwezi kuokoa roho zetu.
오직 그리스도.
Kristo pekee.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 진짜 축복이 뭐냐면은
Kwa baraka halisia ya kweli ni ipi sasa?
요걸 깨달은 사람이에요.
Mtu ambaye amegundua kitu hiki, Kristo pekee.
Bwana Yesu asifiwe. 오직 그리스도.
Kristo pekee.
8가지 축복의 상태가 되어지려면은
Ili uweze kufika kwenye hali ya kuwa na hizo baraka 8,
하나님이 우리에게만 주신 하나님의 형상이 있어요.
kuna mfano wa Mungu ambao alitupa sisi tu, upo huo mfano.
이게 회복이 돼야 되는 거예요.
Lazima nirejeshewe kitu hiki, nirejeshe kitu hiki.
그리스도가 아니면 이게 회복이 안 되는 거예요, 이게.
Bila Kristo jambo hili haliwezi kurejeshwa.
예수 그리스도를 우리가 알고 다 영접하잖아요.
Sisi tunamfahamu Yesu Kristo na tumempokea.
우리 영혼이 살아난다니까요.
Roho zetu zimekuwa hai.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면서 하나님의 형상이 회복이 되는 거예요.
Kuna hiyo, huo mfano wa Mungu umerejeshwa ndani yetu.
다들 너무 멋있는 사람들이라고.
Ninyi watu ni wazuri sana ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 우리 코에다가 생기를 불어넣었잖아요.
Na pia akapulizia pumzi kwenye pua zetu.
그래서 자, 생명이 되었잖아.
Tunasema kwamba tukawa nafsi hai, mwanadamu akawa nafsi hai.
육신적인 생명도 있지만은 우리가 영적인 생명을 가졌잖아요.
Ingawa tuna uzima wa kimwili, lakini sisi tumekuwa na uzima wa kiroho.
근데 이걸 잃어버렸었잖아요.
Lakini tulipoteza huo uzima wa kiroho, si ndio?
그리스도를 통해서 다시 회복시켜 주신 거예요.
Kupitia Kristo Mungu aliturejeshea tena huo uzima wa kiroho.
할렐루야. 그리고 자, 능력이 생기는 거예요.
Na pia tukapata uweza.
아무것도 문제가 안 돼.
Hakuna jambo linaweza kuwa tatizo.
Bwana mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. 아무것도 문제가 안 돼.
Hakuna jambo la kuwa tatizo.
문제 와도 문제가 안 돼.
Hata tatizo likija kwangu sio tatizo lile.
이런 상태가 된다 이 말이요.
Lazima tuende kwenye hizo hali eti.
힘을 얻으면은
Ukipata nguvu,
Bwana Yesu asifiwe. 이게 진짜 바라카 축복이요.
hii ndiyo baraka halisia, baraka za kweli.
여기서 8가지 복이 나오는 거야.
Na hizi baraka 8 zinatoka hapa eti.
아미나. 자, 두 번째로
Namba 2,
참된 기도가 뭔가?
maombi halisia ni yepi?
Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. 이 sala ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. 이게 마태복음 6장이라니까요. 6장.
Hii sala ya Bwana ni Mathayo sura ya 6 eti.
참된 기도가 뭔가?
Maombi halisia ni yepi?
생명을 가진 자는 모든 것을 다 가졌어요.
Mtu mwenye uzima ana kila kitu.
근데 종교인들은 아직 생명이 없어.
Lakini wanadini hawa hawana huu uzima.
불신자들은 아직 생명이 없어.
Wasioamini hawa hawana huu uzima.
그 불신자들은 뭐 기도합니까?
Wasioamini hawa wanaomba maombi gani?
뭐 달라고 하잖아. 달라고.
Maombi ya kudai, ya kudai.
누리는 거다. 기도는.
Maombi ni kufurahia.
뭘 누립니까?
Kufurahia kitu gani?
보좌의 축복을 누리는 거예요.
Kufurahia baraka za kiti cha enzi cha Mungu.
보좌가 어디 있습니까, 여러분?
Kiti cha enzi kipo wapi?
너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 알지 못하느냐?
Hamjui kwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Bwana Yesu asifiwe. 이 보좌의 축복을 누리는 거야.
Tunaweza kufurahia baraka za kiti cha enzi cha Mungu hizo.
하나님이 나와 함께 하신다니까.
Mungu yuko pamoja na mimi.
내 안에 성전 삼고 계신다니까.
Ndani yangu mimi, anifanya mimi kama hekalu lake.
Bwana Yesu asifiwe. 자, 이걸 누리면은
Ukifurahia kitu hichi,
시공간을 초월하는 능력이 나와요.
uweza wa kuvuka muda na nafasi unatokea.
우리가 여기서 기도하는데 하나님은 저기 어디야?
Sisi tunaomba hapa. Wapi kule?
말라위에서 역사할 수 있고,
Mungu anaweza kufanya kazi kule Malawi, sisi tukiomba hapa.
저기 어디야?
Wapi kule?
싱기다에서 역사할 수도 있고,
Singida kule Mungu anaweza kufanya kazi.
시공간을 초월했어요.
Kwa sababu gani? Anavuka muda na nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. 그 망아티 추장 내 만나려고.
Nataka nikutane na yule chief wa Mang'ati.
그 귀신에 잡혀있는 그 귀신 빼내버려.
Yule pepo alimkamata nimtoe.
그거 다 보고 왔다니까?
Nimeangalia nimekuja.
그 현장을 내가 보고 왔다니까?
Nimeangalia shamba nimekuja.
내 여기서 다 기도하는 거죠.
Kwa namuomba Mungu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. 그럼 우리 하나님은 시공간을 초월했어요.
Kwa hiyo Mungu wetu yeye anavuka muda na nafasi sasa.
하늘에 계신 우리 아버지여,
Baba yetu uliye mbinguni,
이름이 거룩히 여김을 받으시오.
jina lako litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 또 저기 그 어디야? 그 바바티 갔어요. 바바티.
Nenda kule wapi? Babati kule.
바바티 갔는데 아, 또 너희들이 생각나는 거야.
Nimeenda kule Babati nikawakumbuka ninyi kule.
다 기도하고.
Nikamwomba Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 해피가 생각이 좀 많이 나더라고.
Nikamkumbuka sana Happy.
또 해피골 딱 맞네 저기 뒤.
Happy leo amekuja ile pale.
축구장 잘 만들어놨잖아.
Nimecheza mpira nani uwanja wa mpira wa miguu pale vizuri.
축구 잘하더라니까.
Anacheza vizuri sana mpira wa miguu yule.
봤지? 저 잘 만들어놨잖아.
Simuona kutengeneza vizuri pale.
친구들 데려와서 이제 공 차고.
Leta wanafunzi, marafiki zako tucheze mpira pale.
여기서 기도해도, 자, 미국에도 미국을 위해서 기도할 수 있고,
Hata tukiomba hapa tunaweza kuomba kwa ajili ya Wamarekani kule.
전 세계 나라를 위해서 기도할 수 있어요.
Tunaweza kuomba kwa mataifa yote duniani.
기도해야 될 나라를 한 나라씩 정해요.
Lazima uamue nchi moja ya wewe kuiombea maombi muda wote.
이새끼 한 나라 정해라고.
Riziki, amua nchi moja ambayo utakuwa unaiombea tu hiyo nchi.
마레까니 정하든지,
Aidha utachagua Marekani,
저 뭐 소말리아 정하든지, 한 사람 다 정해.
utachagua Somalia.
복음 없어 지금.
Kila moja moja kule hakuna injili, chagua nchi yako moja.
어둠에 잡히는 거야.
Wamekamatwa na giza.
예. 탄자니아 좋은 나라요.
Tanzania jamani ni nchi nzuri sana nyie.
돈이 좀 없어서 그렇지.
Sio tu kwamba hakuna pesa ndio maana.
Bwana Yesu asifiwe. 어둠에 다 잡혀 있는 거라.
Watu wote wamekamatwa na giza.
이 어둠을 몰아낼 수 있는 길은 빛밖에 없어. 빛.
Hakuna njia nyingine ya kufukuza hilo giza isipokuwa ni nuru tu.
기도를 통해서 빛을 비춰.
Kupitia maombi tunaangaza hiyo nuru.
빛이 비치게 해달라고.
Mungu, naomba hiyo nuru iangazwe.
말라위에서 기도했잖아. 말라위.
Tuombe kwa ajili ya Malawi.
지금 말라위에서 난리가 났어 지금.
Sasa hivi Malawi kule ni hatari.
내보고 빨리 말라위 한번 오라고.
Wananiita haraka Malawi, wananiambia njoo haraka sasa hivi.
그리고 또 말라위 학생들이 또 왔어요 여기.
Na hata wanafunzi wa Malawi walikuja hapa.
그리고 세 번째 뭡니까?
Namba 3 ni nini?
참된 응답이 무엇인가?
Majibu halisia ni yepi?
이게 7장이에요.
Sura ya 7, sura ya 5, sura ya 6 na sura ya 7.
5장, 6장, 7장. 참된 응답이 오는데
Majibu halisia yanakuja.
내 개인에게 딱 답이 나오는 거예요.
Majibu yanakuja kwenye binafsi yangu kwanza.
내 인생에 대한 답이 딱 나오는 거예요.
Majibu yanakuja kuhusiana na maisha yangu.
그리스도 모든 문제 끝냈구나.
Kumbe Kristo ni vyote na amemaliza matatizo yote.
그리스도 모든 것이구나.
Kumbe Kristo ni vyote.
Bwana Yesu asifiwe. 요 답이 딱 나온다니까.
Jibu hili linakujia wewe.
그러면은 나에게 평안이 와, 평안이.
Kuna hiyo kwangu amani fulani inanijia.
감사가 나온다니까.
Shukurani inanijia mimi.
문제가 와도 감사가 된다니까.
Hata matatizo yakija, shukurani inawezekanika kwangu wakati ule.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 어떤 환경에 있든지,
Aidha nipo kwenye mazingira ya namna gani?
내가 누구를 만나든지,
Haijalishi nakutana na nani mimi.
내가 성공을 해도, 내가 실패를 해도, Bwana Yesu asifiwe.
Hata kama nikifanikiwa, hata kama nikifeli,
하나님의 인도를 받는다니까.
nitapata tu uongozi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 보고 위드의 축복을 누리는 거예요.
Hii tunaita kufurahia baraka za with.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 최고의 응답받는 곳이 어딥니까?
Na eneo lipi la kupata baraka kuu kabisa kuliko maeneo yote?
교회야, 교회.
Kanisa.
교회가 최고의 축복을 받는 현장이라니까요, 여러분.
Kanisa ni shamba au eneo la kupata baraka kuliko eneo jingine lolote.
교회를 소중히 여기시기 바랍니다.
Lazima mliangalie kanisa hili kwa thamani kubwa.
우리 한 사람 한 사람이 다 교회요.
Kila mmoja mmoja wetu hapa ni kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. 우리의 이 모임이 또 교회야.
Hata kusanyika kwetu hapa ni kanisa pia.
Bwana Yesu asifiwe. 예. 이 교회에서 임마누엘의 축복을 하나 누리는 거예요.
Tufurahie baraka za Emanueli hapa kanisani hivi.
하나님이 우리와 함께 하신다.
Mungu yuko pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 처음 온 사람들은 예배 와가지고 이 설교를 잘 이해를 할 수가 없어요.
Kwa wale kuja mara ya kwanza huenda ikawa ni ngumu sana kwa wao kuelewa mahubiri haya.
이게 뭔 말이지?
Hivi ni nini hiki?
이러잖아.
Inaweza ikatoka huko, ikaja huko, ikatokea huko.
그리고 처음 온 사람들은 새로 도와줘야 된다. 도와줘야 돼.
Wanaokuja kwa mara ya kwanza tuwasaidie upya wale.
그리고 다락방에서 말씀 듣다가 이 교회 오면 더 좋아요.
Alafu katikati ya kusema la Mungu kule Tarakpang ni vizuri zaidi aje huko mara baada ya kuwa kule Tarakpang ndipo aje huku.
Bwana asifiwe. 그 처음 온 사람을 우리가 잘 도와줘야 된다니까.
Wanaokuja kwa mara ya kwanza lazima tuwasaidie vizuri hawa.
그리고 모든 현장에서
Na kwenye mashamba yote
하나님이 협력해서 다 선을 이루시는 거예요.
Mungu anatenda mapenzi yake kwa oneness katikati yetu.
Bwana Yesu asifiwe. 모든 현장의 만남에 하나님의 계획이 있다니까.
Kuna mapenzi ya Mungu kwenye mashamba yote na kukutana na watu wote.
asifiwe. 다 하나님의 계획이 있어요.
Kuna mapenzi ya Mungu kwenye vyote.
그리고 내가 하고 있는 일,
Kazi ambayo mimi ninaifanya,
일을 통해서 하나님이 현장을 살리기를 원하신다.
kupitia kazi ambayo mimi naifanya, Mungu anataka kuokoa shamba la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunaambiwa.
그래서 결론.
Hitimisho sasa.
반석이 뭡니까, 여러분?
Mwamba ni nini jamani?
Mamba, sio mamba, mwamba, mamba, mwamba. Mwamba ni nini? Mwamba ni inasema msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bila msingi hatuwezi kusimama. Msingi가 정말 중요하다고.
Msingi huu ni wa muhimu sana.
이 msingi가 뭐요?
Msingi ni nini sasa?
이게 음식이란 말이에요. 이게.
Huu ndio msingi, Kristo.
그리스도 위에 집을 짓는 거란 말이에요.
Jenga nyumba juu ya Kristo.
그리스도를 믿는 믿음 위에 집을 짓는 거란 말이에요.
Tunajenga nyumba kwenye imani ambayo ipo juu ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 예수는 그리스도, 모든 문제 해결자.
Yesu ni Kristo. Ametatua matatizo yote.
여기서 집을 짓는 거예요.
Lazima tujenge nyumba kwenye msingi huo.
생명,
Uzima,
Bwana Yesu asifiwe. 기도, 응답.
maombi, majibu.
요렇게 우리 인생의 집이 지어진다니까 이게.
Maisha yetu yanajengwa namna hiyo.
멋있다니까 이게.
Ni nzuri sana nyumba namna hiyo.
영원한 집이에요 이게.
Ni nyumba ya milele hiyo.
세상의 집은 금방
Nyumba za ulimwengu zinaanguka haraka.
금방 무너진다니까 이게.
Zinaanguka haraka.
요 건물 이것도 한 10, 20년 되면 아마 이상하게 될 거야.
Hata ile jengo mara baada ya miaka 20 itaanza kuwa la ajabu.
지금도 이 박쥐가 들어와가지고 오줌 싸가지고 이제 난리지.
Kuna wapopo wameingia wanakojolea pale, ni hatari sasa hivi.
말해서 하나님은 여러분들을 이렇게 축복하기로 설계를 하셨어요. 설계를.
Mungu ameseti mambo namna hiyo, ameseti hivyo ili ninyi muweze kubarikiwa namna hiyo.
그래서 예수님이 말씀해 주시는 거예요.
Ndio maana Yesu akatuelezea neno la Mungu namna hiyo.
Kwa mfano 10년 후에,
Kwa mfano miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo,
20년 후에 Bwana Yesu asifiwe. 여러분들이 이 축복 속에 있을 거란 말이에요.
naamini ninyi mtakuwa ndani ya baraka hizi siku moja.
지금 믿음을 가져야 되는 거니까.
Sasa hivi lazima muwe na imani, tuwe na imani.
이건 내 이야기고 하나님 말씀이요.
Haya sio maneno yangu, maneno yangu haya ni neno la Mungu kwenu.
나는 이 말씀 붙잡고 축복받았다니까요.
Mimi nimepata baraka kwa neno hili la Mungu eti tayari.
나는 다른 것 때문에 축복받은 게 아니요.
Mimi sijapata baraka kwa kitu kingine chochote.
하나님의 말씀을 믿었어, 내가.
Niliamini mimi neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 요 하나님 말씀은 어제나 오늘이나 영원토록 변함이 없어요. 이게.
Neno la Mungu hili halibadiliki jana, leo na hata milele.
지금 잡아도 똑같이 역사 일어난다니까.
Hata sasa ukikamata kazi zitatokea vivyo hivyo tu.
그래서 하나님은 자, 지금 아프리카 시대를 하나님이 딱 준비했다니까요.
Mungu mpaka sasa ameandaa tayari msimu wa Afrika, Africa Age.
사람들이 아프리카를 막 몰려오고 있다니까 지금.
Watu sasa hivi wanataka kukusanyika Afrika, kuja Afrika.
지금 코로나 이제 끝나고 나면 막 엄청 많이 올 거야.
Mara baada ya corona kuisha watakuja sana hawa watu.
Bwana Yesu asifiwe. 아프리카 시대가 왜 오는가?
Kwa nini msimu wa Afrika unakuja?
아프리카 복음 시대.
Msimu wa injili wa Afrika.
이걸 하나님 원하시는 거란 말이야.
Mungu anataka kitu hicho.
여러분들이 복음 가지고 있기 때문에 아프리카 시대가 열리는 거라니까.
Kwa sababu ninyi mna injili, msimu wa Afrika utakuja.
Bwana Yesu asifiwe. 지금 전 세계가 사단에게 잡혀가지고 지금 정신 문제로 그리고 마약 문제 그리고 막 질병으로 다 죽어가고 있다.
Sasa ulimwengu wote umekamatwa na shetani, watu wanatangatanga kwenye magonjwa ya kiakili, magonjwa, matatizo ya madawa ya kulevya, ni hatari huko.
사단이 경제, 정치, 문화를 다 장악했어요.
Shetani amekamata uchumi, utamaduni na hata siasa.
우리는 강대국의 영향을 받을 수밖에 없어요.
Sisi hatuna budi bali tu kuathiriwa na haya mataifa yenye nguvu. Lazima tunaathiriwa tu.
우리는 너무 작은 사람이야.
Sisi ni watu wadogo, ni nchi ndogo.
힘도 없어.
Hata nguvu hatuna.
Bwana Yesu asifiwe. 아무것도 할 수 있는 능력이 없다 이 말이야.
Hatuna uwezo wa kufanya chochote kile, maana yake ni hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. 근데 우리가 잘할 수 있는 게 뭐냐?
Lakini kitu ambacho sisi tunaweza tukakifanya vizuri kitu gani?
믿음의 집은 지을 수 있잖아요.
Sisi tunaweza tukajenga sisi nyumba juu ya imani.
하나님은 언제든지 그랬다니까.
Mungu kila nyakati alifanya hivyo eti.
너무너무 연약하게 보이는 사람을 복음으로 세워서 하나님 쓰셨다니까요.
Mtu ambaye anaonekana ni dhaifu sana, huyu mtu Mungu alimtumia akamuimarisha kwa injili, akamtumia huyu mtu.
그래서 자, 여기 아프리카에 오는 많은 사람들을 살려야 돼.
Kwa watu wengi wanaokuja hapa Afrika lazima tuwaokoe.
우리는 갈 수 없잖아요.
Sisi hatuwezi kwenda kule.
하나님이 오게 하신다니까 이게.
Mungu ataruhusu waje, atawaleta.
그 사람들을 살려야 되는 거예요.
Lazima tuwaokoe hawa watu.
Ingawa mimi niko Tanzania, Afrika, ingawa mimi ni maskini, Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya historia yetu, ya mababu yetu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina uzima.
Mungu anataka kuwatangazia injili kwa njia ya mimi. 할렐루야.
Amen.
여기서부터 시작이 된다니까, 이게 movement가.
Lazima hii movement na hizi harakati zianzie kwenye ukiri huo.
Bwana Yesu asifiwe. Wengi watoto wengi wanasubiri kule na ile Manyara sasa hivi. Hawajasikia hata mara moja injili kamili kweli, wengi wengi. Msimu wa missionary. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
여기 오는 사람들에게 복음 전해야 돼.
Watu ambao wanakuja hapa tuelezee Injili.
그리고 또 여러분들이 또 가야 돼.
Alafu ninyi mnapaswa kwenda pia wakati.
우리가 가진 이 복음을 그들에게 알려주는 거예요.
Injili ambayo sisi tunayo tunapaswa kuelezea hao watu.
할렐루야. 그때 하나님 우리에게 더 큰 은혜를 주신 거예요.
Wakati ule Mungu anatupa sisi neema kubwa zaidi ya hii ambayo tunayo.
내게 있는 것을 다른 사람에게 나눠주는 거예요.
Nilicho nacho nimpe mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 가진 이 생명의 복음을
Injili hii ya uzima ambayo mimi ninayo nimjulishe mtu mwingine.
다른 사람이 알게 해줘야 될 거 아니야. Bwana Yesu asifiwe. 그때 하나님 너무 기뻐하신다고.
Mungu atafurahishwa sana.
하나님 축복하신다니까.
Mungu atakubariki.
Bwana Yesu asifiwe. 이 하나님의 이 원하시는 이 계획이라고.
Ni mapenzi ya Mungu ambayo yeye anayataka.
그래서 여러분들이 이 RUTC를 위해서 기도해야 돼요.
Kwa muombe Mungu ninyi kwa ajili ya hii RUTC.
진짜 이제 하나님이 예비한 사람만 딱 남아있는 것 같아요.
Kuna watu ambao Mungu amewaandaa kweli ndio wamebaki hapa sasa hivi.
하나님 많은 사람을 원하는 게 아니요.
Mungu hategemei wala hataki watu wengi.
그리고 지도자를 키우는 RU.
RU ya kukuza viongozi.
그런데 이 RU를 지금 기초를 잘 만들려고 해요.
Sasa hivi nataka tengeneze msingi vizuri wa hii RU.
Bwana Yesu asifiwe. 이 RU 우리 본교가 미국에 있잖아요.
Makao makuu ya hii RU ipo kule Marekani.
Bwana Yesu asifiwe. 그 렘넌트들이 RU에서 이제 앞으로 공부할 수 있도록 내가 기초를 잘 만들어줘야 되겠다.
Nataka nitengeneze vizuri huu msingi ili huko mbele ninyi Remnant mje msome RU.
그리고 또 거기서 훈련 잘 받는 친구들 미국까지 내가 보내려고 생각하고 있어요.
Na wale ambao watapata mafunzo vizuri nawaza mpaka niwapeleke Marekani siku moja.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 이 아프리카 이 선교사 시대를 위해서 선교사 학교를 내가 만들고.
Na pia kwa ajili ya kufungua msimu wa missionary wa Afrika nitafungua shule ya wamissionari ya Afrika.
Bwana Yesu asifiwe. 선교사 학교.
Shule ya wamissionari
저기 한국, 저기 유럽, 미국 렘넌트들이 와가지고 여기서 선교 훈련을 받는 센터를 만드는 거예요.
kule Korea Kusini, kule Ulaya, Marekani. Nitengeneze center ambayo wale watu watakuja huku wapate mafunzo ya umisheni na umissionari huku.
원래 중요한 기도 제목 이야기했습니다.
Nimewaelezea maombi list ya muhimu sana ninyi.
기도하시기 바랍니다.
Muombeni Mungu kwa ajili ya hayo.
여러분 너무 세상 부러워하지 마.
Msiutamani sana huu ulimwengu jamani, msionee wivu.
보기 좋아 보이잖아.
Si unaonekana vizuri kweli?
근데 진짜 사단이 한번 확 역사해버리잖아.
Lakini shetani akifanya kazi mara moja tu huko.
사단이 흔들어버리잖아.
Akitikisa mara moja tu,
푹 무너져 버리는 거야.
naanguka mara moja.
Bwana Yesu asifiwe. 근데 이거 아무것도 아닌 것처럼 보여 지금.
Lakini sisi tunaonekana kama vile sio kitu sasa hivi eh?
뭐 와가지고 뭐 날마다 와가지고 말씀 듣고 다락방 하고 뭐 이거 아무것도 아닌 것처럼 보여.
Nakuja hapa neno la Mungu tarapa kila siku kama vile hakuna kitu.
니 깨달았나 못 깨달았나 하고 이야기하고
Naweza kuambia wewe umegundua, je, mimi nimegundua? Tunaambiana tu hivyo.
포럼하고 또 다락방 하고 애들 또 와가지고 또 말씀 듣고.
Tunafanya forum pia. Tunafanya tarakpang pia. Watoto wanakuja tena neno la Mungu tena hawa watoto.
근데 알고 보면 이거요, 이거.
Lakini ukija kugundua unaona kumbe ni hii mwamba.
Bwana Yesu asifiwe. 절대로 무너지지 않는 그런 렘넌트를 세우는 이 축복을 받는다니까요.
Utapata baraka za kuimarisha wa remnant ambao kamwe hawatatetereka wala kuja kuanguka.
아무 걱정하지 마시기 바랍니다.
Msiogope kwa kitu chochote eh?
Bwana Yesu asifiwe. 딱 주일날 중요하다. 주일날 오면서 말씀 들어.
Kama Jumapili unaweza njoo kanisani sikiliza neno la Mungu Jumapili.
내가 이 말씀 그냥 전한 게 아니에요, 이게 지금.
Mimi sielezee neno la Mungu ili kirahisi hivi.
계속 기도하고 있다니까.
Katikati ya kumwomba Mungu bila kukoma.
하나님의 은혜가 항상 함께 하시길 바랍니다.
Naomba neema za Mungu ziwe nanyi muda wote siku zote.
기도합시다.
Tuombe.
하나님, 오늘 말씀 들은 모든 성도들에게 성령으로 역사하여 주시옵소서.
Mungu kafanye kazi kwa washirika wote ambao wamesikiliza neno lako siku ya leo.
예수님께서 산상수훈을 통해서 주신 이 완벽한 메시지가 저희들에게 각인뿌리 체질되게 하옵소서.
Misingi kamili ambayo Yesu aliitoa pale mlimani ikawa na uchapaji mizizi na tabia ndani yetu.
예수님의 이름으로 기도합니다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.